Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, niwaamkie kwa maamkizi mema, niwaambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba nyote mnaendelea vizuri na mko salama kabisa. Kila aliyekuwa mgonjwa, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amponye maradhi yake. Lakini kama kuna watu ambao wamegombana, hawajaelewana, hawapatani, Mwenyezi Mungu inshallah awapatanishe ili na wao waweze kuonja ladha ya pepo siku ya Kiyama, kwa sababu watu waliogombana wakikaa siku tatu tu, basi Mwenyezi Mungu hayuko radhi na wao. Mmoja akifa, basi wote hawa watajikuta hapo katika utata mkubwa sana. Kwa hivyo inshallah waliogombana waweze kufahamiana, wale ambao kwamba wako mbali na wazazi wao na familia zao, Mungu arudishe na watarabaishe ili nafsi zao ziweze kurudi na waishi maisha mazuri na familia. Leo ndugu zangu, tunaendelea na kisa chetu hiki cha ukipendwa na jini jiandae na hayaa. Leo tuko sehemu ya 52. Leo kumbuka ni siku ya Jumamosi, na inshallah ahadi yetu kwamba kila Jumamosi kitakuwa kisa hiki kinakujia moja kwa moja mubashara kabisa kupitia hapa chaneli yako hii pendwa ya ABALQAASIM Online TV. Kisa hiki kimekuwa ni kisa maarufu sana sasa katika dunia, watu wanakiandafia kutoka sehemu mbalimbali, wamekuwa kikifuatilia, na ni kisa ambacho kimekuwa kikitoa mafunzo mengi na kuwasaidia watu katika mambo ambayo yameshindikana, mambo yaliyofichwa katika mambo ya nguvu za giza. Hapa watu walikuwa wanapata maradhi na matatizo mbalimbali, lakini masolution yao hawayajui. Basi kupitia kisa hiki na channel hii kimekuwa kikileta faraja kwa watu wengi sana. Hivyo basi nitumie maneno haya kukusihi wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, hebu tumia muda wako kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kisa hiki kabla hajapata mtu mwingine yoyote katika simu yako. Lakini yule ambaye kwamba bado haja subscribe, basi ndo nimuhusie hivyo aweze kusubscribe. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Tunashukuru sana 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 kwa kulifanya jambo hili. Mwenyezi Mungu akubariki sana na hutojutia kuweko hapa, bali kila siku utakuwa unapata vitu vizuri vizuri vitamu ambavyo vitakuwa vinakuburudisha, kukuelimisha na kukufunza kitu katika dunia yako na akhira yako. Asanteni kwa wote ambao mumeweza kucomment na kulike na kushare, watu wengine wakapata kisa hiki na kujifunza mambo mbalimbali. Lengo na madhumuni ni kushambulia ushirikina, kushambulia unafiki na kushambulia wachawi na watu wabaya ambao kazi yao ni kuharibu maisha yetu. Kabla tujasonga mbele kukiangalia kisa hiki katika sehemu ya 52 kinasemaje, nitumie fursa hii kama kawaida kuweza kutoa matangazo mawili matatu. La kwanza ni kwa wakazi wa Kilimanjaro na Arusha. Bado niko katika mikoa yenu, wale watu wa Kilimanjaro niko Moshi. Utapiga simu namba 0713205010. Kama unataka kuonana na mimi utapiga 0713205010, utanipata nikiwa niko hapa Moshi kwa ajili ya dua mbalimbali. Watu wamekuwa wanakuja, tunawafanyia dua mbalimbali, lakini kuna watu wanakuja kujipatia zile dawa za miti saba, khaizarani na annabati. Wengine huja kujipatia kombe lile la watoto na ninatoa bure kabisa. Nafasi ni yenu, msisubiri niko Dar es Salaam ndo watu mnaanza kuagizia dawa kwa gharama kubwa sana. Niko hapa Moshi mjini, ukipiga namba hiyo 0713205010 au piga 0759205010. Namba ni hizi hapa za kunitafuta. Utapiga 0713 20 50 10 au utapiga 0759 20 50 10. Namba hizi mbili za mwanzo ndio namba ambazo unaweza ukanipata moja kwa moja na tukazungumza na nikakufahamisha wapi nilipofikia. Lakini nitumie fursa hii pia kuwaalika kesho siku ya Jumapili inshallah pale kituoni dua zinaendelea. Kuna shekhe mkubwa yuko pale, Shekhe Abdul Qadir Jailani Madua atakuwa pale akiendesha dua ya kusachi maradhi. Hebu fika kituoni kwetu pale Mbagala Kipati kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana, wako pale kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Kutakuwa na dua kubwa kusachi maradhi mbalimbali kesho, na ni dua bure kabisa siku ya Jumapili inshallah taala. Bali kwa wakazi wa Moshi nitafanya dua yao wao Jumapili hapa Moshi. Kwa hivyo wanitafute tu kwa namba 0713 20 50 10. Nitafanya bure. Wapi nitafanyia? Nitafute mapema na wewe niweze kukufanyia dua hiyo. Kwa hiyo hiki ndio ambacho kwamba nimependa kutoa matangazo. Karibuni wako wa Dar es Salaam, kituoni kwetu pale Dar es Salaam Mbagala Kipati, kwa ajili ya kujipatia dua pale na kuonana na shekhe na kuzungumza yale ambayo kwamba yanakusibu. Wale watu wa Kilimanjaro nawaambia tena karibuni sana. Sasa na tusonge mbele.
Kabla ya kuangalia rasmi sehemu yetu ya 52, kwanza turudi nyuma kidogo tuangalie pale tulipokuwa tumeishia ili tukuweza kuunganisha, tujue tunaunganisha katika kitu gani. Tuliishia pale ambapo kwamba Nahir alisogea karibu na AbalQasim na kumwambia, samahani kaka, naomba kuuliza kwa kina Yusuf. AbalQasim akamwambia, mbona hatusalimiani? We unaulizia kwa kina Yusufu tu, imekuwaje anti? Nahiri akasema, naomba uniwie radhi. Lakini wakati wanaongea haya, kumbuka AbalQasim hajui kama huyu ni jini wala hajui chochote, maana Nahiri alikuja katika maumbile ya kibinadamu na katika sura isiyozoeleka. Nahiri akasema, naomba uniwie radhi. Alikuwa amevaa baibui lenye nakshi nakshi kwa mbele ambalo lilimtoa sana, ukizingatia alikuja akiwa kama mwanadamu aliyejikopi vizuri, alikuwa anavutia sana. Sasa wakati Nahiri anamsalimia AbalQasim, akanyosha mkono wake ambao aliuweka ndani ya baibui ule mkono ili amshike na kumsalimia. Aliponyosha mkono wake, ghafla Nahiri akaonekana kupiga kelele kwa maumivu na kusema subhanallah, akimaanisha amepigwa shoti. Hapo AbalQasim akashangaa. Lakini nataka ukumbuke kuwa AbalQasim alikuwa anatumia sana mafuta ya sihamu kujipaka, hivyo jini au mwanga akigusa ngozi yake lazima apigwe shoti, na ndio sababu iliyomfanya Nahiri kupigwa shoti. Nahiri alishangaa sana. AbalQasim pia alimshangaa sana Nahiri, akajua kwamba huyu hakuwa ni binadamu wa kawaida, na Nahiri naye akajua kuwa huyu naye sio binadamu wa kawaida. Nini kiliendelea? Sasa tusonge mbele. AbalQasim alishangazwa sana na hali ya Nahiri kuondosha haraka mkono wake kama aliyepigwa shoti. Wakaanza kutazamana kama sekunde kadhaa hivi. Baada ya hapo Nahiri aliondoka bila kuaga. Wale wadau waliokuwa pale wakashangaa kuwa huyu mtu kauliza sehemu, lakini kabla hajapewa jawabu akaamua kuondoka. Wakamuuliza AbalQasim, vipi, mbona kabla mjafahamiana ameamua kuondoka, imekuwaje tena? AbalQasim akasema, sijui bana, labda amekasirika kwa kuwa nimemwambia asalimie kwanza. Unajua tena mambo ya vijiweni, kila mmoja akawa anaanza kusema yake. Wengine wakasema, hana lolote yule, pengine hao ni wanawake wa kimjini tu, alikuwa na lake jambo, kakuta watu wamekaza, ndio akaona asepe zake, muhuni tu yule. Wakawa wanamjadili takriban dakika kadhaa hivi, mjadala ukawa unamhusu Nahiri tu, na karibu wote walikuwa wanamsema vibaya. Lakini muda wote huo, kumbe Nahiri alikuwa hajaondoka maeneo yale, alikuwa amejificha tu maumbile yake yale ya kibinadamu, karudi kwenye maumbile ya kijini, wakawa hawamuoni. Sasa akawa anamfuatilia AbalQasim amuone huyu ni mtu gani mpaka akanipiga shoti. Sasa wakati anamfuatilia amejificha, sasa ndo akawa anayasikia mambo yanayojadiliwa kuhusu yeye. Kuna bwana mmoja yeye ndo akawa anaponda vibaya mno, yaani anaongea hadi matusi kuhusu Nahiri. Maneno yale Nahiri yakamuuma sana, ndipo akachukua kitu kama ugoro hivi ule wanaotumia sana Wamasai yule, akasogea karibu na yule bwana bila yeye mwenyewe kumuona, akamwekea karibu na pua yake. Basi yule jamaa akawa kila akitaka kuongea anakutana na chafya, kila akitaka kusema anakutana na chafya, mara anapiga miayo kiasi kuwa kabla hajamaliza herufi ya kusema katikati anakutana na chafya au anakutana na miayo. Tena anapopiga miayo mpaka anatokwa na machozi, akipiga chafya mpaka haja ndogo inampita. Jamaa wakaanza kumzungumzia yeye badala ya kumsema Nahiri. Wakamwambia, we vipi, mbona tukuelewi? Chafya hizo chafya gani? Mmoja kati ya wale walioko pale akasema, nikwambie kitu, huyu ndugu yangu wewe si bure, utakuwa na majini wewe. Angalia miayo hiyo unayopiga, hiyo ni dalili ya majini. Kama unayajua, kama unayo basi tuambie tu. Maana niliwahi kumsikia mimi babu yangu mmoja akisema kwamba mtu anayepiga miayo sana mpaka machozi yanamtoka, mara nyingi majini yanakuwa ndio yamemwingia, yanamfanyia vitu hivyo. Kwa hiyo wewe bwana una dalili zote za majini, ndugu yangu wewe umekwisha kwama. Ndugu mfuatiliaji, kama unavyojua tena vijiweni hawakosekani watu kama hawa ambao ni wajuzi wa kila kitu. Jamaa alivyosikia ameambiwa na majini, pale pale mada ikahama, wakaanza kuzungumza stori za majini. Mmoja ndipo akazua mjadala mpya, akasema, ehe, nimekumbuka kitu. Hivi Mnakumbuka lile tukio la nyumba ya Abalqasim kuwaka moto ya kule chini? Mwingine akadakia, da, kweli bana, huyu jamaa aliyataka mwenyewe. Muda wote huo Nahiri ametulia, anasikiliza kwa makini hizo stori zao. Mmoja akasema, ila shekhe, we sio mtu mzuri bana. Nakumbuka kipindi kile wamekuja akina Tekelo akasema unafuga majini nyumbani kwako, wacha wachezee bakora, we mwanga ujue. Abalqasim akasema, jamani, naona tumeshindwa kuheshimiana sasa, au stori zimeisha? Mimi nimetoka huko nilipotoka kwa ajili ya kupata kampani ya rafiki zangu. Sasa leo badala ya kuzungumza vitu vya maana mnaongea ongea pumba. Imekuwaje bana? Kama hamna stori mimi niondoke zangu. Mnakuwa wambea kama watoto wa kike bana. Muuza kahawa akadandia na kusema, unajua wewe unashindwa kutuelewa. Sio kama unatuona watoto wa kike, bali tunataka kujua ili kuwaje nyumba yenye majini kuwaka moto, au ndio kushindwa makarama? Abalqasim akawaambia, sasa nani alowaambia kama nyumbani kwangu kulikuwa na majini? Yule muuza kahawa akasema, bah, maana alikuwa ni Makonde huyu. Akasema, bah, si Tekelo ndio alotuambia, Tekelo ndio alokasema. Alikuwa Makonde huyu jamaa wa hatari. Kibao kikageuka, hali ikawa mbaya kwa Abalqasim. Jamaa kijiwe kizima wamemchachamalia na kumwambia kuwa yeye ni mfuga majini. Abalqasim alikasirika sana na kuambia, naondoka, naona kama mmechoka kuwa rafiki na mimi. Nimekuja huku si kwa kupenda, ni kwa sababu kule Kigamboni nakoishi sasa sijapata rafiki mpya, lakini naona nyinyi hamtaki nije. Haya ndiyo madhara ya kukaa uswahilini. Yaani kule ninakoishi sasa ni pazuri sana, kuko kimya mashallah, sio huku kwenu mnazingua mjue. Mimi nitakuwa siji tena huku. Mara mmoja akadakia akasema, halafu mimi mwenyewe nina wasiwasi. Wewe umeona huyu jamaa alipokuwa anazungumzia habari za majini hapa, akawa anapiga piga miayo sana na chafya, lakini alipoamua kuwa kimya, si umeona na miayo imeisha? Mimi mwenyewe sasa imani na wewe sina, Abalqasim. Ndipo kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Mkuyu akasema, jamani sio vizuri hayo musemayo. Huyu mwenzetu kapatwa na matatizo, badala ya kumfariji nyie mnakwenda kumsimanga. Mnawasikiliza wale Matekelo, wanafiki wakubwa tu wale, kazi yao ni kuchonganisha tu. Muuza kahawa akasema, haya, kama kazi yao kuchonganisha, hebu tuambie, na zile bakora walizokuwa wanapigwa ilikuwaje? Pia isitoshe, nasikia walianza kwenda nyumbani kwa mchumba wake huyu bwana, ndipo huko balaa lilipoanzia. Kule walitoa bonge la chupa limewekwa mahirizi kibao. Nasikia huyu jamaa Abalqasim ndiyo aliliweka chupa lile ili kumroga yule binti. Ilipotolewa ndipo binti yule akafa kwa kuungua moto. Hapo ndio wadau wakakasirika bwana, wakaja kuitia moto na nyumba yake. Ah, jamani, Matekelo sio watu wazuri. Wale watu wakaanza kucheka kwa joksi. Yaani hawa watu wasijiweni, sijui nani anakuwa anawapa stori zote hizi. Mambo mengine utajua hakuna anayefahamu, ila utakuta unayasikia vijiweni mpaka unashangaa. Haijakutokea hiyo, mzugu mfuatiliaji, weka kwenye kijiwe chako, ufuatilie, utaona kuna stori ambazo zinazungumzwa kwenye vijiwe za ndani za watu, lakini unakuta watu wanazijua. Yule kijana aliyekuwa anamtetea Abalqasim akasema, sikilizeni niwaambie, kama kuna watu hawatakiwi kuaminiwa, basi hawa waganga washirikina hawana maana hata kidogo, hao, hasa hao Matekelo, nyie hamwajui hao. Wakikwambia kwako kuna kitu, basi ujue wanakuja na vitu vyao kabla ya siku ambao wanakuahidi kuja kukutolea vitu hivyo. Wanakuja usiku, wanavifukia wao wenyewe vitu vile nyumbani kwako, kisha kesho yake au kesho kutwa yake wanajidai kuja kuvitoa, kumbe wametoa vitu walivyovifukia wenyewe, halafu wanakusingizia unafuga uchawi. Hatari sana hao watu, msiwaamini. Hiyo ndo michezo yao. Vile vitu unavyosikia wanavitoa kwenye majumba yenu, wanaviweka wenyewe. Wanakuja kwanza wanatangulia kuviweka, halafu baadaye ndo wanakuja wanakwambieni vitu hivyo wamevitoa. Msiwaamini. Ndugu mfuatiliaji, kumbuka muda wote huo Nahir alikuwa anawasikiliza tu, wao hawana habari, lakini Nahir yuko pale anawafuatilia vizuri. Baada ya mjadala wa muda mrefu, Abalqasim akaaga na kuambia kuwa ninakokaa sasa hivi ni mbali, hivyo naomba nirudi nyumbani kwangu. Wale jamaa wakamwambia, tumesha kustukia bwana, wewe rudi tu, sio kwa uchawi huo. Wewe bana umewafanyia uchawi watu na watu wamekuzidi makarama, yamekukuta yalokukuta, si tunakujua kwamba wewe ni mchawi. AbalQasim hakutia neno, akainuka na kwenda kituo cha daladala, akapanda basi linalokwenda Rangi Tatu. Nahiri naye akamfuata nyuma nyuma akiwa anampeleleza aone huyu ni mtu wa aina gani. Hasa zile stori alizozisikia pale ndo zikazidi kumpa hamu ya kumfuatilia. Nahiri ameacha kazi inayomuhusu ya kwenda kumchunguza Yusuf, sasa anamchunguza AbalQasim. Haya, na tuone nini kitaendelea. Nahiri naye akapanda daladala lile lile akiwa katika maumbile ya kibinadamu. Gari aliyopanda ilikuwa imejaa, hivyo AbalQasim alipata siti ya nyuma kabisa. Nahiri yeye akasimama pamoja na baadhi ya abiria wengine. Ilipofika muda wa kulipa nauli, Konda alipofika kwa Nahiri, Nahiri akalipa mara mbili, akasema namlipia na yule jamaa wa nyuma pale. Konda akiwa anaendelea harakati za kudai nauli, kawaida wote, lakini kawadai wote nauli. Lakini alipofika kwa AbalQasim akapitiliza kama alokuwa hakumuona, yani hakumdai kitu, kitu ambacho kilimshangaza AbalQasim. AbalQasim alikuwa ameshatoa nauli yake, ameikamata mkononi, lakini Konda kati anachezesha zile chenji kudai nauli, alipofika kwa AbalQasim hakuchezesha mkono, akaenda kwa jirani yake aliyekaa siti iliyofuata. AbalQasim kile kitu kikamshangaza, lakini kwa sababu alikuwa ana chati chati kwenye simu yake hakuwa na presha sana, akajua Konda atachukua tu nauli. Mara Konda akasogea mbele kabisa kule, akawa yuko bize anaenda mambo yake, akiendelea kupiga debe. AbalQasim akawa anaita Konda, Konda, lakini Konda akaonekana kama vile yuko bize, kama hasikii. Kumbe Nahir alishafanya yake ili Konda asisikie. Alipomaliza kudai nauli tu akarudi mbele mlangoni na kuendelea kupiga debe. AbalQasim akajisemea moyoni kwamba nitamlipa wakati wa kushuka. Alipofika Rangi Tatu alishuka huku akiwa amesahau kama hajalipa nauli. Alipokuja kugundua kuwa hajalipa nauli, tayari ameshapanda gari lingine linaloelekea Kongowe. Wakati huo ilikuwa lile daraja la Kigamboni bado. Kwa hivyo ukitoka zako maeneo cha Charambe huko kwa Chamanzi huko, ni lazima tu upande gari ufike zako, aidha ufike mpaka Rangi Tatu uchukue za kwenda zako Kongowe, au ufike mpaka Kariakoo ili uweze kuchukua za kwenda Kivukoni, au upande gari za Kivukoni moja kwa moja. Sasa AbalQasim aliona huo ni mzunguko mkubwa sana, kwa hivyo alishuka Rangi Tatu na kuamua kuchukua gari nyingine ya Kongowe ili kuelekea Kigamboni. Na ndani ya basi la Kongowe pia hali ikawa ni vile vile, akajikuta amesahau kulipa tena nauli. Kumbe Nahir alifanya yake tena. Alipofika Kongowe akapanda tena gari la Kigamboni. Mara hii gari alilopanda Konda alikuwa anafahamiana naye, kwani pale alipojenga Kigamboni ni jirani yake. Wakati anadai nauli, Konda akamwambia, usijali ustadhi, we kausha tu. Gari ilikwenda mpaka feri, japo kituo cha AbalQasim ni makaburini Magogoni, yani unaanza kupita kwenye hicho kituo ambapo ndipo anapoishi kwa ndani kidogo, lakini aliamua kushuka feri kwa kuwa hakuwa na kitu cha kukila nyumbani kwake, na kiza kilikuwa kimeshaingia hapo. Muda huo ilikuwa kama majira ya saa 3 hivi za usiku, na alikuwa hajala muda huo, hivyo akaamua kwenda mpaka feri ili ale kisha arudi Magogoni kwa ajili ya kulala. Alishuka feri akasogea pale karibu na msikiti mkubwa wa feri. Kuna jamaa wanauza chipsi pale jirani na msikiti. Akaweka oda na kuambia kuwa naingia mara moja msikitini kuswali, nikimaliza nitazipitia chipsi zangu. Nahiri alibaki pale akimsubiri. AbalQasim alipotoka kuswali akawa anasikia maumivu makali ya kichwa. Kumbuka kuwa muda wote huo Anafuatana na jini ambaye yeye hamuoni. Hivyo maumivu ya kichwa yalitokana na ile harufu ya yule jini na joto lake lililokuwa linamuingia, hivyo hakuweza kuvumilia. Kitu ambacho nataka niwaambie wapenzi wafuatiliaji kwamba kuna kipindi unaweza ukatembea barabarani au ukawa umejichanganya na watu wengi ukaanza kusikia kama maumivu makali ya kichwa. Ziko dalili nyingi ambazo mtu akiwa yupo karibu na jini anaweza akaziona. Moja katika dalili kwamba hapa ulipo umekaa na jini, mara nyingi utasikia kichwa kinakuwa kinauma mpaka unajiuliza hichi kichwa kimeuma vipi ghafla namna hii. Au unaweza ukawa unasikia kichefuchefu, yaani wakati mwingine umekaa sehemu unasikia kichefuchefu na huna kitu ulichokula cha kukutia kichefuchefu. Mara nyingi hizo ni dalili kwamba hapo ulipo umekaa karibu na jini. Hizo ni dalili ambazo huwa zinatokea. Na mara nyingine unaweza ukajikuta unasisimka malaika wako. Wale malaika wanakuwa wanasisimka namna hii, yaani mpaka nywele wakati mwingine zinasisimka, unaingia kama ganzi kwenye mwili wako. Pia hizi ni ishara za kuwa hapo ulipo umekaa karibu na mwanajini. Lakini ukikaa karibu na mchawi, dalili zinazotokea mara nyingi huwa ni dalili ya kujisikia mapigo ya moyo kwenda mbio, na dalili nyingine ambazo zinatokea ni kujisikia mvivu ghafla, yaani unajisikia ule uchovu wa hatari sana. Hii ni dalili kwamba upo karibu na wachawi. Kwa ulipokaa hapo kuna mtu mchawi, yani aidha yuko na mambo yake ya kichawi au hajawa na mambo ya kichawi, lakini ye mwenyewe ni mchawi. Hizi ni katika dalili za kugundua mahala ulipo pana usalama wa kiwango gani. Dalili nyingine ya kugundua kwamba hapo unapotembea labda unakutana na mchawi, kujikwaa ovyo barabarani. Kila ukitembea unajikwaa, kila ukitembea unajikwaa. Hii ni dalili kwamba kuna mchawi, tena mchawi huyo anakutazama wewe, yani kuna jicho anakupiga alafu amekuhusudu, ndio utakuta mtu unaweza ukawa unajikwaa. Kuna dalili nyingi nyingi zinazofanana na hizo. Dalili nyingine za kuwa mtu upo karibu na majini pia kupiga miayo. Chukua hii kanuni nakupa. Ikiwa utakaa mahala ukapiga mkoa wawili mkoa tatu, ukipiga miayo wewe lazima na mwingine pale apige miayo. Ukiona umepiga miayo na mwingine kapiga miayo, hii ni dalili kwamba hiyo ni miayo ya kawaida. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, unapopiga miayo unatakiwa mkono wako uweke mdomoni, uzibe mdomo. Kwa nini? Kwa sababu mashetani katika sehemu rahisi, maana kupita katika mishipa ya damu inaweza ikawa ngumu. Maana Mtume sallallahu anasema inna shaitana yajri min bani adama majri ya dam, kwamba mashetani wanapita katika miili ya wanadamu kupitia mishipa ya damu zao. Sasa katika sehemu nyepesi, maana kwenye mishipa ya damu anaweza shetani akakutana na vikwazo vyovyote vile, lakini katika sehemu nyepesi ambayo mtu anaweza jini anaweza kumwingia rahisi binadamu ni wakati wa kupiga miayo. Kwa hivyo unapopiga miayo mkiwa wawili au watatu, ukipiga miayo na mwingine akapokea ule miayo akapiga, basi hiyo ni ishara kwamba hapo mko salama. Lakini ukiona mko wawili watatu, umepiga miayo mara ya kwanza au mara ya pili, hakuna mwingine aliyepokea miayo ule, manake hapo mlipo kuna jini katikati yenu ndiye ambaye kwamba anapokea miayo hiyo. Siku moja nakumbuka kilitokea kisa, niliwahi kusimuliwa na mmoja katika watu muhimu. Aliniambia, shekhe, wakati nazungumzia hizi habari, nilikuwa na darasa sehemu nikizungumzia hizi habari za majini na miayo yao katika msikiti fulani, nilifanya muhadhara huo. Basi bwana mmoja akaniambia, shekhe, uliyosema ni kweli, mimi kuna tukio lilinitokea na niliwahi kuambiwa na babu yangu, lakini sikuambiwa katika mfumo huu ambao wewe unasema. Anasema babu yangu aliniambia kwamba ukiwa umekaa mahala ukapiga miayo, hakuna mtu aliyepokea pale miayo katika wale uliokaa nao, basi ujue karibu yenu kuna mtu mwingine nyinyi hamjamuona. Ye hakuniambia kama kuna kuwa na jini, yeye aliniambia kuna mtu mwingine lakini mtakuwa hamjamuona. Basi mimi niligundua hilo. Kuna siku nilimfumania mke wangu. Anasema nilimfumania vipi? Anasema niliingia ndani, niliambiwa kwamba ndani ya nyumba yangu kaingia mwanaume, na mimi niliwahi kuingia katika nyumba kwenda kumdhibiti mwanaume. Nilipoingia mle ndani, mke wangu alichelewa kunifungulia mlango, nikajua mundani kaweka mwanaume. Sasa nilipofika ndani, nimechunguza sehemu zote, kwenye kabati, wapi wapi, sikuona dalili kama kuna mtu mle ndani. Kumbe yule mwanaume amefichwa sehemu, kuna kimeza fulani nimekiweka, kimeza kile kimefunikwa funikwa nguo fulani, huwezi jua kama kuna mtu. Na mimi najua pale hawezi kukaa mtu. Kamficha pale, anasubiri labda mimi nikitoka kidogo aweze kumtoa. Unajua wanawake tena wachepukaji. Basi anasema yule bwana, anasema mimi nikapiga miayo. Nilipopiga miayo, Niko mimi na mke wangu tu. Mke wangu hakupokea ile miayo. Nikapiga mara pili, naye hakupiga. Nikamwambia mke wangu, humu ndani kuna mtu. Kivipi? Nikamwambia humu ndani kuna mtu mwingine. Akasema mume wangu uniamini? Nikamwambia hapana, kumbe mimi nina dalili zangu. Na ni kweli bwana, kumbe wakati mimi napiga miayo lile dume kule lilofichwa pembeni linapokea yeye ile miayo. Yaani hakupokea mke wangu, linapokea yeye. Nikasachi kufika kwenye ile meza nikamkuta yule mwanaume pale. Nikasema umeona, nilikwambia humu ndani kuna mtu. Mke wangu akawa hanielewi. Akajua labda mimi ni mchawi au nimeanza kubadilika, lakini nilipima alama hii ambayo babu yangu aliniambia. Kwa wakati siku moja natoa darasa hili, kuna mtu mmoja aliniambia ni kweli, na wewe chunguza, japokuwa hii sio sheria, hii sio sheria, lakini aghlab mara nyingi huwa hivyo kwamba dalili za kuwa wewe ulipo ni karibu na majini ni hizo ambazo nimekutajia. Sasa ABALQAASIM kwa sababu anasikia maumivu makali sana ya kichwa, akaamua kabla ya kuondoka zake aende kwenye famasi moja ipo pale karibu na msikiti pale kwa ajili ya kujipatia kidonge. Sana sana yeye alikuwa akiumwa na kichwa kama hivyo, anapenda kutumia kidonge cha Hedex mara kwa mara, huwa anapoa hapo hapo. Hiyo inamsaidia sana dawa kama hiyo. Siko hapa kwa ajili ya kuipigia debe, lakini naeleza ukweli wa mambo ulivyo. Unajua, niwaambie kitu katika miili yetu sisi, labda kwa sababu hapa tunatoa darasa sasa niwafahamishe, katika miili yetu sisi wanadamu Mwenyezi Mungu ametuwekea kitu kinaitwa CD4. CD4 hawa ni wadudu maalum au ni enzymes maalum ambao kazi yao ni kushambulia vijidudu vya maradhi visivyohitajika ndani ya mwili. Sasa mtu akiwa na CD4 za kutosha ndo anaambiwa kinga yake ya mwili iko sawa sawa. Na mtu akiwa na CD4 zilizopungua ndo utaambiwa wewe una kinga ya mwili imepungua. Ndo hapo utasikia mtu anaambiwa ana ukimwi. Kazi ya CD4 katika mwili ni nini? Kazi ya CD4 katika mwili ni kushambulia wadudu wabaya. Kwa mfano, mbu amekung'ata. Sasa yule mbu anakuachia virus. Wale virus wanakuja wanatafunwa na wale CD4 wako, wewe unaendelea kuwa salama. Ndio utakuta kuna mtu mwingine anaumwa hata kabla hajatumia dawa yoyote, yale maumivu yanapotea yenyewe au ile homa inapotea yenyewe. Kwa nini? Huyu CD4 wake wako vizuri. Lakini kuna mwingine CD4 wake wanafanya kazi kwa udhaifu au wameshaanza kupungua. Ndio utakuta akiumwa homa kali mpaka akatumia madonge makali ndo anaweza akapona. Ukiona una dalili kwamba unapata homa kali ambazo mpaka utumie vidonge vikali, mpaka upigwe madripu, mpaka ufanywe nini, ni dalili kwamba CD4 wako wamepungua. Kwa hivyo wewe kuna dawa fulani unatakiwa uzile uimarishe ma CD4 wako, au kuna vyakula fulani unatakiwa ule CD4 waimarike ili uepukane na tatizo la ugonjwa wa HIV, ukosefu wa kinga mwilini, ukimwi. Kwa hivyo ukijiona homa zako zinakuangusha, zinakulaza sana, unapata tabu, maana yake wewe una tatizo la CD4 wako hawako sawa sawa. Kwa hivyo wewe unatakiwa ufanye juhudi ya haraka sana kupata vidonge au kupata dawa ambazo dawa hizo zipo za miti shamba. Kuna dawa maalum kazi yake ni kuboost wale CD4, kuwaweka katika level nzuri, ili maradhi yanayokuja yakikupiga basi atakupiga katika hali ya wastani tu. Sasa Mwenyezi Mungu ametuwekea hivyo vidudu kutulinda katika miili yetu. Sasa wanapokuwa hawako sawa sawa ndio unaweza kupata maumivu. Mwingine akila kidonge kimoja tu tayari muda huo huo maradhi yake yameondoka. Kwa nini? Ni kwa sababu CD4 wake wako sawa sawa. Kama alivyoweka CD4 hawa, basi nje ya miili yetu pia Mungu kaweka CD4 wengine, au ni majini maalum makhudamu. Nitakuja kueleza siku nyingine. Kila mwanadamu anaye CD4 wake wa nje, ni jini maalum huyo, kazi yake ni kumprotect na kumsaidia katika baadhi ya mambo kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Yahfadhunahu min amri llah lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi. Mungu anasema yeye anao walinzi. Kila mtu kamwekea walinzi, yahfadhunahu, wanamlinda mtu huyo, min baini yadayhi wa min khalfi, wanamlinda mbele yake, wanamlinda na nyuma yake. Kwa hivyo ni walinzi gani hawa? Nitakuja kuwazungumza. Na hawa walinzi wanakwenda kutokana na mtu alivyo. Yani wewe ukiwa mlevi utaingia nao baa, wewe ukiwa mzinifu utaingia nao kwenye kuzini. Lakini wewe ukiwa ni mtu wa nyiradi, mtu wa ibada, na hao wanakomaa kiroho zaidi. Kwa kadiri wanavyokomaa ndivyo ambavyo wewe unakuwa huchezewi na husogelewi na mtu kirahisi rahisi. Nitakuja kuzungumza siku nyingine hawa CD4 wa ndani utendaji wao kazi, na hawa CD4 wa nje utendaji wao kazi unakuwaje. Endelea kubakia hapa hapa ABALQAASIM Online TV, utajifunza mambo mazuri kupitia ABALQAASIM Online TV. Sasa ABALQAASIM kichwa kinamuuma sana. Kwa hiyo akaamua kusogea famasi ya karibu pale ili aweze kujipatia kidonge. Alipofika pale famasi akakuta duka limefungwa na hakuna duka lingine. Akajiuliza, nitafanyaje sasa? Wakati anajiuliza vile, ndipo akajitokeza msichana ambaye alimshangaza kidogo. Yule msichana akamuuliza, kaka samahani, wewe ndio unayehusika hapa dukani? AbalQasim akamtazama. Ajabu ni kwamba AbalQasim akimwangalia akamwona ni kama yule msichana aliyekuja pale kijiweni na kumuulizia kwa kina Yusuf, amevaa vile vile. Yeye wakapishana Kiswahili kama unakumbuka. Yani namzungumzia huyu ni Nahir. Kaamua kujileta katika maumbile yale na kujidai kumuuliza kwamba je, wewe ndio unahusika hapa dukani? AbalQasim akajibu huku akiwa na kigugumizi kuwa hapana, mimi nahitaji huduma tu hapa, lakini naona duka limefungwa. Akiwa anataka kuondoka, yule msichana akamwambia subiri kidogo. Akawa kama anamzubaisha na stori. Ghafla wakamwona yule muuza famasi, yule msichana nesi pale anakuja kwenye famasi yake. Alikuwa ni msichana amekuja na bodaboda, akafungua duka akaingia ndani. AbalQasim naye akazama ndani. Yule msichana akasema, jamani, karibuni, mnataka huduma? AbalQasim akasema ndiyo, maana kichwa kinaniuma kwelikweli. Hapa nilikuwa nishachanganyikiwa, nilikuwa nawaza ningelalaje leo. Yule msichana akasema, jamani, pole sana, hata hivyo bahati yako tu, maana nilikuwa nishafika nyumbani, ila nimekumbuka kuwa nilisahau kitu hapa dukani, ni muhimu sana. Kuna pesa za watu za mchezo, hasa kijumbe wetu anapita alfajiri kesho kuja kuchukua, maana kuna mtu anatoka, kesho. Kisha mimi nazikusanya za kwangu na za wenzangu wengine hapa, tunafanya biashara pamoja, tunacheza huo mchezo. Sasa nimekumbuka kama niliziacha hapa hizo pesa, sikuzichukua. Nikawa nawaza sasa akipita kijumbe asubuhi nitamwambia nini? Naogopa michambo mie. Huyu dada ni mcheshi sana. Akiongea na AbalQasim kwa ucheshi, mashallah, anazungumza kwa kujiamini sana. Akasema sasa nikawa naogopa michambo na hizi pesa nimeziacha, ndio nikawa sina budi, kabidi nichukue bodaboda nije hapa ili nizirudie hizi pesa. Lakini nafika hapa ndo nakumbuka kuwa eti kumbe pesa niliziweka kwenye pochi langu. Yaani hapa hazipo, zipo kwenye pochi yangu, ila nilipokuwa nyumbani wakati najiandaa kulala nikaona kama sijazibeba. Yaani akili yangu ikaniambia kwamba pesa nimeziacha huku na mimi sijaangalia kwenye pochi. Mbio nikachukua bodaboda ndio nikaja hapa. Ila nimefika hapa nakumbuka kwamba kumbe pesa ziko nyumbani kwenye pochi langu. Jamani, si mtihani huu? AbalQasim akacheka kisha akasema, itakuwa Mungu kakuleta uje unihudumie tu. Wote wakacheka. Yule dada akasema, ah, hatari sasa hii, si nimeunguza hela yangu bure jamani. AbalQasim akamuuliza, kwani unaishi wapi? Dada akasema, mimi naishi Vijibweni, kutoka kule hadi hapa nauli shilingi 2000 ya bodaboda, kwenda na kurudi 4000 jamani, na usawa wenyewe huu. Ah, nimeunguza pesa zangu bure tu, kwa nini sijakumbuka nikiwa nyumbani? AbalQasim akatoa shilingi 5000 akamwambia, basi hii nauli yako. Dada akasema, ah, asante sana kakaangu. Akiwa anafunga mlango, AbalQasim akamwambia, ah, kuna dada mwingine hapa naye nadhani alikuwa anahitaji huduma. Lakini wakati wanageuka hawakumuona. AbalQasim akasema, ah, labda itakuwa kachoka kusubiri, kaamua kuondoka. Dada akafunga duka lake, akachukua bodaboda akarudi kwake, na AbalQasim pia akachukua pikipiki na kuelekea Magogoni nyumbani kwake. Haya, tuachane na huku kwa kina AbalQasim, tuangalie kidogo upande wa kina Ozi. Najua wengi mna hamu ya kujua Ozi naye anafanya nini. Hebu tuangalie kidogo kwa kina Ozi. Ozi alikuwa anatamani kujua nani anayewaita hawa majini akina Kindias na Abdul Aswad kule duniani. Wasiwasi wake kuwa isiwe wanaohusika kufanya vile wanataka kujua ukweli kuhusu Yusuf. Yaani alikuwa na wasiwasi kwamba pengine wanaitwa wale kwa ajili ya kujua Yusuf yuko wapi na anafanya nini. Ndicho kilichompa shauku mpaka Ozi akatamani kujua ni nani huyo aliyeenda mpaka kwa majini watawala wa pale kwa kina Kindias. Aliwaomba ruhusa, anani alikuwa anawaita kina Kindias. Ndipo Ozi akaamua kwenda mpaka kwa kina Kindias. Aliwaomba ruhusa ya kwenda duniani. Wakamuuliza, lengo lako nini la kushuka kwenye dunia? Akasema kuwa nina mambo yangu nayafuatilia duniani, hivyo ningependa kwenda kuyakamilisha, lakini pia nina kikao kule katika katika himaya yangu ya Ozonia kwa ajili ya kukagua baadhi ya mambo kwenye himaya yangu. Hapo Ozi alikuwa na mpango, anataka apewe tu shajara ya kuweza kumfanya avuke katika maeneo yale. Naam, akina Abdul Aswad na Kindias walitoa shajara wakamruhusu Ozi kuvuka mipaka. Kwa upande wa kina kuhani mkuu wa Ozonia na akina Garnush, bado anaendelea na mkakati wao wa kutaka kumtoa Malilo kwenye dhamana ya Ozi ili mkakati wao ufanikiwe. Wakiwa wanajadiliana, ndipo akagundua kuwa Ozi amemuhamisha Malilo katika mji wa Ozonia, hajulikani amempeleka wapi. Garnushi alikasirika sana, akasema, ina maana huyu Ozi amedhamiria kweli kuwa na Malilo? Mimi siwezi kukubaliana na hili. Kuhani mkuu akasema, tatizo la Ozi, anapenda kujifanyia mambo mwenyewe na yeye haangalii mbele, anatazama hapa tu. Sasa siku ikimfika ndo anajua kuomba msaada kwetu. Hata hivyo, kuna haja ya mimi kufanya juhudi ya makusudi kumwokoa Malilo, maana nakumbuka nimempa vitu vingi sana, lakini pia ngurumbili wakorofi sana. Siku wakija kuzinduka patakuwa hapatoshi. Muda si muda, mara Ozi alitia timu pale pale mpaka kwa kuhani mkuu, akamwambia, nina mazungumzo na wewe. Walipokwenda kukaa faragha, Ozi akamwambia, na kuamuru uanze maandalizi ya mapokezi ya ugeni mkubwa kwenye himaya yetu. Akamuuliza, ugeni gani huo? Ozi akamwambia, ni ugeni utakaokuja kumwapisha Ozi binti Ras kuwa ndio mtawala wa ulimwengu wote wa majini. Kuhani mkuu alishangaa sana na kumwambia, Ozi mwanangu, umekumbwa na nini? Mbona sikuelewi? Akasema, utanielewa tu, muda bado, ila kwa sasa fanya kama nilivyokuambia. Kuhani akasema, sawa, nitafanya hivyo. Ni nani anayetaka kuwa mtawala wa himaya hizi za majini? Ozi akasema, ni mimi ndio nitakayekuwa mtawala wa himaya zote za majini. Kuhani mkuu akamwambia, sawa, wewe utakuwa mtawala wa majini wote, nakubali. Je, mfalme utakayesimama naye katika utawala wako ni nani? Atakuwa Malilo au atakuwa Yusuf? Ozi alivyosikia swali lile alikasirika sana kuulizwa. Akamtazama kuhani kwa jicho kali sana, kisha akavuta pumzi ya hasira. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, na kusihi bakia hapo hapo, nitakuunganishia kipande kinachofuata ili uone baada ya Ozi binti Razi kuuliza swali kama lile alijibu nini na maamuzi yake alikuwa na nini kitaendelea katika mpango wa Ozi na nini kitaendelea katika mpango wa ABALQAASIM. Muhimu ni wewe kubakia hapo hapo, usitoke, nitakuunganishia kipande kinachofuata. Lakini kabla sijakuunganishia kipande kinachofuata, niendelee kukushauri wewe ambaye uko Dar es Salaam, uko pembezoni ya Dar es Salaam, ikiwa Tegeta, uko Mbezi, uko Kigogo, uko Kimara, uko Mbagala yenyewe, uko Chamanzi, Chanika, hebu fika ABALQAASIM Dua Center ambayo inapatikana hapo Mbagala Kipati. Mbagala Kipati, wengine wanaita Mbagala kwa Mangaya, lakini ukifika hapo Kipati utauliza tu ABALQAASIM Dua Center iko wapi, moja kwa moja utapelekwa na kuweza kupata huduma. Kuna mashehe wakubwa sana wako pale, akiwemo ABALQAASIM mwenyewe yuko pale, atakuhudumia na kukusikiliza. Simu za kupiga wakati unaelekea kituoni, piga 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Utapiga namba hizo ama utapiga 0759 20 50 10. Kwa wakazi mlioko Dar es Salaam ambao mnataka kufika kituoni kwetu kupata huduma zetu, tumia namba hii 0711 78 13 28, 0711 78 13 28. Na kesho siku ya Jumapili, nadhani itakuwa ni tarehe 14, kesho kutakuwa na tukio kubwa la kufanya dua ya kusachi maradhi sugu katika miili yetu, na hasa yale maradhi ambayo mnakwenda kupima mahospitalini halafu hakuna majibu yanayoonekana, yani mnaonekana hamuugui chochote. Hayo maradhi hayo ndiyo yanatakiwa yachekiwe sasa siku hiyo kwa ajili ya kufanywa research maalum. Kwa hivyo jitahidini sana mufike hapo. Lakini wale wakazi wa Kilimanjaro, bado niko Moshi kwa sasa, niko Moshi mjini.
Nitafute kwa namba 0713 2050 10 na 0759 2050 10. Kesho nitakuwa na dua maalum kabisa katika mji wa Moshi, watu wafike. Wewe nipigie simu nikwambie ni sehemu gani, ni wakati gani nitaifanya hiyo dua kwa ajili ya wakazi wa Moshi, na ni bure kabisa dua hiyo nitaifanya, ila tu wale watakaokuwa wanahitaji zile dawa, tunazo dawa inaitwa Miti Saba. Miti Saba ni dawa ambayo mujarab sana. Ni dawa inaodili na maradhi ya ndani ya tumbo. Kama kuna mtu ana tatizo la sihiri, amerogwa, amelishwa chakula usingizini, ama kuna mtu ana uvimbe katika tumbo lake, ama kuna mtu anaumwa kifua kwa muda mrefu, ama kuna mtu anaugua maradhi yoyote ya ndani ya mwili kama vile kifua, pumu, maumivu makali unapoingia katika ada yako, wanawake ambao wamekaa muda mrefu hawajapata watoto, na wale watu ambao hawasikii ladha katika tendo la ndoa, basi utatumia Miti Saba mujarab. Lakini pia wale watu ambao wameshasomewa maruqya, wamepewa madawa ya kuua majini, majini yamekufa kwenye miili yao, ama sihiri zimekufa kwenye miili yao, hazikubahatika kutoka nje, zinawatafutia matatizo mengine, basi njoo fika, kutana na mimi hapa, hasa we mkazi wa Moshi, Kilimanjaro na Arusha yake. Kutana na mimi nikupatie dawa yako ya Miti Saba kwa gharama shilingi 20,000. Lakini iko dawa inaitwa Khaizarani. Khaizarani ni dawa maalum ambayo kazi yake ni kuichoma ndani ya nyumba yako. Hii utakuwa unaichoma kwenye nyumba au kwenye biashara, au wewe mwenyewe unakwenda kukogea dawa hii, au utaitia kwenye mafuta nazi utajipaka. Ni dawa nzuri sana kwa kuondosha matatizo ya ndani ya nyumba au ndani ya biashara. Kuna watu wanafanya biashara pesa hawazioni, machomo letu wanazipitia pesa zile. Lakini kuna watu wanakuwa na mabalaa mbalimbali katika majumba yao, mapanya yanasumbua huku na kule, imekuwa ni shida. Basi chukua dawa hii, nenda kaichome katika nyumba yako, utaona maajabu ambayo Allah atayafanya kwenye nyumba yako. Lakini pia kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara hii ni dawa ya mafuta mchanganyiko, zaidi ya mafuta 12 yameingia humo ndani. Dawa hii kazi yake kubwa ni kufuta chare za kichawi. Dawa hii kazi yake kubwa ni kumfanya mtu ashaini, yaani mtu ambaye kwamba hakubaliki na jamii, unalolifanya haliendi, una manuksi ya ajabu ajabu, kila unachoongea na watu hawakuelewi. Basi tumia mafuta haya, utakuwa unajipaka, itarudisha na kung'arisha nyota yako na kurudi kuwa ni mtu ambaye utafahamika na kupendwa katika jamii ambayo imekusahau. Lakini pia dawa hii, kama kuna mtu ana maumivu ya mgongo, kiuno, kichwa, miguu, akipaka dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anakwenda kupona mgongo wake. Watoto ambao wamechelewa kutembea, watoto ambao hawaelewi madarasa na skuli, mwaweza kutumia dawa hii pia, itawasaidia sana. Dawa zote hizi kila moja inapatikana kwa gharama ya 20,000. Kwa hivyo ukitaka dawa zote tatu utapata kwa gharama ya shilingi 60,000. Wakazi wa nje ya mikoa ya Dar es Salaam, manake kama hapa niko Moshi, wewe upo mkoa mwingine wowote, unaweza ukapiga namba 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10. Utasema nataka kuagizia dawa za Nabati Munawwara, Miti Saba Mujarab pamoja na Khaizaran. Basi utatumiwa popote ulipo, lakini utaongeza shilingi 10,000. Wakazi wa Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo pia mtatumiwa, utaongeza shilingi 10,000. Dawa hizi zinatumwa popote katika nchi za Afrika, popote katika mikoa ya Tanzania. Muhimu ni wewe kupiga namba hizo, alafu utapewa maelekezo namna gani ya kuweza kutumiwa dawa hizo. Hiyo nimetaka kutoa tangazo, wakazi wa Kilimanjaro, changamkieni nafasi hiyo. Na sasa tusonge mbele. Tukiwa tunaendelea na kisa chetu, tuliishia pale ambapo kuhani mkuu alishangaa sana na kumwambia Ozi, mbona sikuelewi? Ozi akasema, utanielewa tu bado kwa sasa, ila fanya kama nilivyokuambia. Kuhani akasema, sawa, nitafanya hivyo. Sasa nataka uniambie, mfalme unatarajia kusimama naye katika utawala wako ni nani? Ni Malilo au ni Yusuf? Ozi alikasirika sana kuulizwa swali lile, akamtazama kuhani kwa jicho kali sana, kisha akavuta pumzi kwa hasira. Nini kiliendelea? Ozi alichukizwa sana kwa kweli kwa swali lile. Akasema, vyovyote itakavyokuwa, nimesema maandalizi yaendelee. Kuhani mkuu akamwambia, nina wasiwasi kuwa sasa unaanza kuchanganyikiwa binti yangu. Sema kama uko na shida yoyote tukusaidie. Ozi akasema, hata hivyo hamjui nawaza nini na kwa wakati gani. Inatosha kuwa nifanyalo nalijua mimi mwenyewe. Muda si mrefu na kwenda kuwa malkia wa himaya zote. Kisha akacheka cheko kali sana la kuashiria kwamba yeye ni mshindi. Kuhani akamwambia, sawa, muda si mrefu unakwenda kuwa malkia, Lakini malkia gani asiye na mfalme? Au wote wawili wanakuwa wafalme wako kwa pamoja? Ozi alizidi kuchukia kwa maneno ya kuhani mkuu. Hata hivyo kuhani hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema, najua utanichukia, lakini mzee Raz alinikabidhi kwako nikulee na kukuchunga binti yangu. Bahati mbaya umekuwa sasa usikii chochote, hunisikii binti yangu, ufuate ushauri wangu. Ujue mimi ndo naijua vizuri hii himaya kuliko wewe, na wajua vizuri majini kuliko wewe. Ila angalia mwanangu, ufanyayo sio dunia ya ulimwengu wako wote huu. Huu ulimwengu wa kijini utakutupa mkono wakati wote, watakuacha, hawatakusaidia tena. Unatujua majini tulivyokuwa wanafiki. Binti yangu, fanya mambo kwa akili nyingi, toa uchukua ushauri kwetu, utapata matatizo binti yangu. Ozi alimtazama kuhani mkuu kwa hasira, kisha akatoweka bila kuaga. Garnushi akamuuliza kuhani mkuu, sasa tunafanyaje? Kuhani mkuu akasema, hapa dawa yake tumtafute Malilo popote pale alipo, tumrudishie akili yake, na yeye pekee ndiye atakayeweza kumdhibiti Ozi. Tuanze operation maalum ya kumsaka Malilo popote alipo katika ulimwengu huu, ikiwa hapa, ikiwa baharini, ikiwa kwenye misitu, lazima tuingie kila kona tukamtafute Malilo, na huu mpango wake Ozi utabatilika mara moja. Walikubaliana waanze msako wa kumtafuta Malilo. Wakati wao wanafikiria kufanya hivyo, Ozi alienda kwenye ngome ya kina Nahir, akamkuta Yusuf akiwa nje kidogo ya kasri, amekamata sharbat anakunywa. Ozi alimsalimia na kumuuliza, yuko wapi Nahir? Yusuf akasema, nilitaka kukuuliza wewe swali hilo, ila umeniwahi tu. Ozi akasema, uniulize mimi kwani mimi nalala naye? Yusuf akamwambia, ukweli ni kwamba kuna masaa mengi yamepita sijamuona Nahir maeneo haya, wala sijui amekwenda wapi. Wakati Ozi anaendelea kuongea na Yusuf, mara Maimuna Ababil akawa anapita maeneo yale, akamwona Ozi yuko na Yusuf wanazungumza. Tuachane na huku, turudi kidogo kwa kina Abalqasim, ambapo tunaona baada ya kutoka dukani alichukua bodaboda na kurudi kwake. Nahir alimfuatilia nyuma mpaka akajua anapoishi, lakini wakati Abalqasim anaingia ndani akahisi kama kuna mtu mwingine hivi anamfuatilia, kitu ambacho kilimfanya mapigo yake ya moyo yaende mbio kidogo na nywele zilimsisimka. Aliingia ndani na Nahiri alibaki nje, huku akijaribu kushangaa shangaa huku na kule. Abalqasim akajikuta hana amani. Aliinuka kutoka kwenye kochi akatoka nje, akasimama karibu na mlango wake akasema, hapa najua kuna kiumbe kinanifuatilia, sijui kama ni jini au ni shetani, sijui kama ni mwanga au mchawi, potelea kwa mbali. Ila ninachojaribu kusema, kama wewe ni jini mwema, karibu sana, lakini kama umekuja kunidhuru hutaweza, kwani namtegemea Allah. Na pia kama wewe ni mchawi, usithubutu kugusa nyumba hii. Akafunga mlango, akaingia ndani, akasoma dua, akapanda kitandani kwa ajili ya kulala. Maneno yale yalimsisimua kidogo Nahir, akaamua kuruka kuondoka zake. Hatimaye Abalqasim akapata usingizi. Wakati akiwa amelala, akaota kuwa kuna mtu amekuja mpaka kwenye paa la nyumba yake, akadondosha kitambaa cheupe kilichoandikwa maneno ya kijini kwa rangi nyekundu, kisha mtu yule akatoweka. Abalqasim alistuka kutoka usingizini, akamlaani shetani, akalala tena. Asubuhi alipoamka, akatoka nje, akaona kama kuna ishara za kwato za punda au ng'ombe kama alikuwa anacheza cheza maeneo yale. Wakati anaendelea kuangalia huku na kule, akaona pembeni kuna kama kitambaa hivi kimewekwa karibu na pembe ya nyumba yake, kitambaa cheupe. Alipokisogelea akaona kama kile kitambaa alichoona usingizini kimeandikwa maneno kwa rangi nyekundu, na maneno yale ni ya kijini, hakuweza kuyatambua. Ndipo akampigia simu Sheikh Ahadali na kumwambia ndoto yake na kile kitambaa. Ahadali akamwambia, jitahidi uje huku na hicho kitambaa, hiyo itakuwa ni barua kutoka ujinini, njoo tuone ni ujumbe gani uliotumiwa. Abalqasim aliamua kuelekea feri, alivuka na pantoni, akapanda gari ya makumbusho na baadaye kuchukua gari za Bagamoyo. Wakati anaelekea Bagamoyo, wakiwa ndani ya gari, akaona kama kuna kitu kinamsisitiza asome dua ya safari. Alisoma dua hiyo na safari yao ikaendelea kwa wakati.
Wakati yuko njiani anakwenda wakiwa wana yamaliza maeneo ya basi haya, mbele kidogo dereva akajikuta anaingiza gari upande wa kulia na hatimaye kukutana na gari iliyokuwa inataka kuovertake, akasababisha kugongwa kwa pembeni, kwa nyuma, upande wake wa kulia. Dereva aliyemgonga alishuka na kumlaumu kuwa ana overtake bila kuwa makini, anapindisha gari kulia bila kuwa makini, hawashi indicator wala hafanyi chochote, awe makini barabarani. Dereva anaendesha gari ambayo alipanda Abalqaasim akasema, da jamani, mniwie radhi, wakati naendesha nilipotazama site mira nikaona kama kuna gari inataka kuniovertake kwa upande wa kushoto. Nikashangaa na kujiuliza, ni dereva gani anataka kuniovertake upande wa kushoto? Pale sasa nikaona ile gari inataka kuja upande wa kushoto, kama inanisogelea zaidi nataka kuja kunikwangua. Ndipo nikajikuta narudisha gari kulia, kumbe kwa upande wa kulia sasa ndio kwenye gari kwenyewe. Naomba tusameheane jamani, sijakusudia kufanya hivi. Yule dereva aliyemgonga wakasameheana pale, japokuwa kila mmoja alipata madhara kidogo, lakini gari aliyokuwa amepanda Abalqaasim ndio ilipata madhara makubwa zaidi. Gari ile ilikuwa haiwezi kwenda tena. Hivyo konda akawa anawarudishia watu nauli zao. Kila mtu alikuwa anasema lake kuhusu ajali hiyo. Abalqaasim aliwaacha hoi pale alipoanza kuichambua ile ajali ilivyotokea. Akasema, kwa mujibu wa maelezo yako dereva, nimeshajua kitu gani kimesababisha kupata ajali hii. Akamwambia, ni kitu gani hicho? Abalqaasim akamwambia, madereva mnapokuwa mabarabarani mnatakiwa mkumbuke sana kufanya dua ya safari. Kuna dua ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ameiagizia kuifanya dua ya safari. Ni dua muhimu sana endapo madereva mtakuwa mnazitumia kuzisoma kabla hamjaanza safari zenu. Wengi mnaingia kwenye magari yenu hamfanyi dua, na ndio maana mnapata matatizo makubwa sana. Ni dua gani hii ya safari? Niwaambie ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii kwamba yeyote atakayekuwa amepanda kwenye usafiri wowote ule, iwe ni meli, iwe ni ndege, iwe ni gari, ukiifanya dua maalum ambayo imeelezewa na Bwana Mtume katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, anasema Bwana Mtume, anasema Bwana Abdullah kwamba imepokelewa kutoka kwa Umar radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akishapanda juu ya ngamia wake akikaa sawa sawa, mara nyingi huwa akisoma dua kwa ajili ya safari. Na dua yenyewe ilikuwa inasema hivi, naomba niisome hii dua niikariri kwa wale wapenzi wafuatiliaji, na nyinyi mjifundishe dua hii mnapokuwa kwenye safari, kwa sababu kama safari yenu inatawaliwa na majini, kama safari yenu mashetani wameikalia mbele, kama safari yenu kuna watu wabaya wametega. Leo kuna watu wanapata maajali katika mabarabara makubwa kwa sababu kuna majini yanakuwa muda wao kutafuta kafara umefika, wanatengeneza ajali zile ili wapate kunywa damu kwa wingi za watu. Utakuta leo gari inapaki na waka moto tu yenyewe. Leo utakuta gari inapita sehemu inapinduka, hata sio sehemu ya kupinduka. Ni kweli zipo qadar, la yughni qadarin ala la yughni qadarin ala hadhar. Mtume anasema la yughni hadharin ala qadari, kama iko hivyo hadithi au kama qala kwamba hawezi mtu kuiondosha kudura kwa sababu ya tahadhari. Yaani huwezi kuchukua tahadhari nyingi ndo usipate ajali, lakini yawezekana kuchukua tahadhari nyingi ukapunguza ajali. Hivyo vitu vinatokea. Kama vile barabarani tunaambiwa madereva muwe na tahadhari kupunguza ajali, basi vile vile hata kudura za Mungu alizokadiria waja wake kupata mabalaa kwenye dunia, basi kuna tahadhari zikichukuliwa za kisheria zinaweza zile balaa zikapungua, zisiwe kama zilivyokuwa zimekadiriwa. Mfano, mtu unapopanda kwenye gari au chombo chochote, kama ilipangwa ukutane na ajali ya kukuvunja mguu, basi ukichukua tahadhari ya kufanya hii dua ambayo nitakusomea hivi punde, basi tahadhari ile itakufanya wewe uweze kupunguziwa ile adhabu. Kama ilikuwa katika mguu, basi unaweza ukachubuka tu sehemu ukaumia tu kidogo ukalazwa na mambo yakaendelea. Kama ilikuwa umepangwa, labda hiyo umepangwa kufa kwenye ajali hiyo, kadari hiyo haitoweza kupingika. Ajali ikitokea utakufa. Lakini kama ajali hiyo ilikuwa iwaumize tu, basi wewe kama umesoma hii dua utakuwa umeepukana kidogo na ile nguvu ya ajali. Ndicho kilichotokea hapa. Abalqaasim alisoma hii dua ikawanusuru watu wa gari lote, kwa sababu dua yenyewe pia inasema hata watu uliopanda nao kwenye kipando wanusuriwe. Dua yenyewe ni hii. Anasema Abdullahi ibn Umar anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda kwenye ngamia kwenye safari zake, alikuwa anasema hivi. Kwanza anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Anasema neno hili mara tatu. Kisha anasema subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha birri wattaqwa Anasema wa min al-a'mali ma tarda Allahumma hawwin alaina safarina hadha rabbi yassir wala tu'assir aunaka ya mu'in Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahli Allahumma inna na'udhu bika min wa'athai safar wa ka'batul mandhar wa su'il munqalab fil mali wal ahli wal walad. Kisha utasema neno ya salam, ya salam, ya salam. Neno hili ya salam utalirudia mara 63. Ukifika ile mara 63 ya mwisho utasema ya salam salimna wal muslimin, yani ewe mwenye kusalimisha wasalimishe Waislamu wote. Au utasema ya salam salimna annasu ajma'in, utasema Mungu wasalimishe watu wote waliomo katika gari hili. Ukisema maneno haya utakuwa wewe na walio katika safari ile muko katika dhamana kubwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale majini na mashetani na watu wabaya ama ajali zinataka kutokea zitapungua sana. Kwa moja katika tahadhari nyingine ya kuchukua basi ni hivi. Nakumbuka hata juzi nilikuwa naangalia klipu moja nikamwona Mzee Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa anaongea vitu fulani, akawa anamwambia dereva, ukishika tu usukani wako basi hebu jitahidi kufanya sala, kufanya dua. Niliipenda sana ile mheshimiwa. Huyu mheshimiwa anaonekana ni mtu mmoja ambaye anajua ile mipango ya Mungu, anafahamu kabisa, manake anamuhusia dereva wa haisi kwamba akishika usukani aweze kufanya maombi kwanza. Na mimi nawahusia hivyo hivyo madereva wote mnaofanya kazi ya kuendesha abiria, tafadhalini mnaposhika usukani hebu fanyeni maombi kwa imani yako, si hatuwezi kukupangia. Kwa imani yako fanya maombi, umwombe Mungu aitawalie safari hiyo. Lakini kama wewe ni Muislamu utaisoma dua hii, na dua hii nawaahidi insha Allah nitaiweka hapa katika channel yangu hii, muda sio mrefu mtaiona ikiwa online hapa, na nitaileta kwa Kiswahili chake kabisa, nitaileta taratibu na mtaona kwa maandishi, na huku nikiwa naisoma na kuirudia rudia ili muweze kujifundisha dua ya safari inavyosomwa. Kwa hivyo anasema kwamba utasoma dua hiyo. Tafsiri ya maneno haya ambayo tumeyasema hapa, Mwenyezi Mungu anasema, inasema hivi, maana yake ni kwamba ametukuka Mwenyezi Mungu aliyetutiishia haya na tusingeliweza kutenda haya wenyewe, na bila shaka sisi tutarudi kwa Mola wetu. Yani ametukuka Mola ambaye amefanya kuwa sahali safari yetu. Mola wetu tunakuomba utupe katika safari yetu hii wema na uchamungu, na katika amali zetu ulizoziridhia uridhike nazo. Mola wetu tufanyie nyepesi safari yetu hii na utupunguzie masafa yake. Ya unamwomba Mungu aifanye safari muione kama ni fupi, yani msichoshwe na safari. Safari muione kama hapo na hapo. Ndio utakuta kuna watu wengine mnasafiri, mnatoka labda Dar es Salaam mnaelekea Kigoma. Wengine wanatoka wachovu kweli kweli, lakini wengine wanatoka merelax tu. Kwa nini? Kwa sababu alisoma dua, Mungu akayakunja kunja yale masafa, akaona kama vile ni masafa madogo. Hata madereva, dereva uombe sana, hasa nyinyi madereva wa masafa marefu, ombeni sana dua hii, Mungu awasaidie kupunguza masafa. Unakuwa huchoki, unakuwa una relax, unakuwa una enjoy, kwa sababu unaona masafa ni madogo, huoni kama umetembea masafa marefu sana. Kwa dua hii pia inasema Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi safari yetu hii na utupunguzie umbali wake, ni masafa yake. Mola wetu uwe pamoja nasi katika safari hii na uwe mlinzi kwa watu wetu tuliowaacha majumbani kwetu. Mwenyezi Mungu tunajikinga kwako kutokana na shida za safari na utuepushe kuona vitu vyenye kuchukiza. Kuepushwa kuona vitu vyenye kuchukiza, mojawapo ni kuepushwa kuona ajali na mambo yatakayokukera katika safari yako. Unamwomba Mungu niepushe kuona mambo yatakayonichukiza, yatakayochukiza nafsi zetu, na utuepushe na marudio mabaya katika mali na watoto wetu. Yaani kule tulikotoka tusije tukarudi tena tukakuta mambo yameharibika. Ukisoma dua kama hii, Mungu atakuletea ulinzi na hapo utapita ukiwa salama kabisa. Dua hii na waahidi nitaiweka hapa katika channel yangu hii, muhimu ni wewe kufuatilia tu. Kwa hivyo ABALQAASIM akaanza kuichambua ile ajali, akasema ajali hii imetokana na jini mmoja anaitwa Swario. Jini huyu yuko na wenzake watatu, kuna Swario, kuna Karinu, kuna Vishwani. Hawa wote ni majini wa kutengeneza ajali mabarabarani. Anasema ulipoangalia kwenye kioo cha saitimira, hiyo gari ulioiona inakuja upande wako wa kushoto haikuwa gari, alikuwa ni huyo jini ambaye alikuwa anataka kutengeneza ajali kwa maslahi yake binafsi.
Sasa akakutisha kuleta gari kushoto ili wewe uweze kukwepa upande wa kulia, uingie na gari nyingine ipotokezea ajali ili aweze kupata hicho anachokitaka. Kwa huyo ni jini swari, lakini Mungu ametusaidia kwa sababu kuna dua tumezisoma humu ndani. Mungu katusaidia, nimesoma dua mimi na ndio maana mnaona haya yametokea. Dereva akasema, aise, kwa unachozungumza ni kweli kabisa. Maana ile gari yenyewe hata siioni tena. Yaani sio hii iliyonigonga huku. Nilikuwa naona gari nyingine kabisa, lakini sikuiona tena. Akasema basi hawa majini wanatumia sana hivi vioo kwa ajili ya kukubadilishia mandhari. Sema sio vioo vya magari tu, hata vioo vya ndani, na hii nishawahi kuieleza jini swari anavokopi sura za watu kupitia kwenye vioo akafanya matukio. Basi hata kwenye madaladala vile vioo vya ndani, hata kwenye gari binafsi, saitimira inaweza ikageuzwa, jini akaitumia vingine, ukawa unasoma saitimira lakini kumbe unachokiona sicho. Hata kioo cha mbele unaweza wakati mwingine ukaona kama kuna mtu mbele ama kuna kibibi kinakatiza barabara au kuna mbwa anakatiza barabara, lakini hakika hakuna kitu chochote. Umkwepe, utengeneze ajali ili liweze kutokea la kutokea. Lakini ujinga wa majini hawa hawawezi kujitengeneza na kukuonyesha popote ila kupitia kwenye kioo. Yaani lazima kile kioo, aidha kioo cha mbele au cha saitimira, lazima tukio hili utaliona kupitia kwenye kioo, na wanakuonyesha wewe tu dereva. Watu wenye macho makali na wao huku nyuma wanaweza wakaona. ABALQAASIM alivyochambua ile safari, pale pale akakuta mambo yamebadilika. Watu waliokuwa wanasikia anayosema wakatamani kuwa karibu yake, wengine waliomba namba zake za simu wakiamini kuwa anaweza kuwa sababu ya msaada wao pindipo wanapokuwa na matatizo ya uchawi au ya kimashetani. ABALQAASIM akatoa namba za simu, baadaye akabadilisha gari na kuelekea safari yake. Hatimaye alifika kwa Sheikh Ahdali. Baada ya kuingia ndani walisalimiana, kisha Sheikh Ahdali alichukua kile kitambaa. Baada ya kukishika tu akasema, ya ABALQAASIM, hii ni barua kutoka ujinini. Kawaida majini huwa tunawasiliana kwa barua, simu na kadhalika, lakini barua zetu mara nyingi hutumia vitambaa kuziandika na mara kadhaa hutumia kalamu nyekundu. Hapa kuna taarifa ulikuwa unapewa na jini. Jana kutwa nzima inaonekana kuna jini ulikuwa naye. Ni nani huyo? ABALQAASIM akasema kuna kitu nahisi. Ndipo akamsimulia kuanzia kijiweni kule kwenye kahawa mpaka walipofika kule Kigamboni. Ahdali akacheka. ABALQAASIM akamuuliza, unacheka nini? Ahdali akasema, nacheka kuwa huyo jini ni muhuni. Kaenda kumrudisha dada wa watu ambaye alikuwa ameshafunga duka, tena alikuwa ameshalala, kamrudisha kisa headaches. Jamani. ABALQAASIM akasema, hivi hiyo inawezekanaje? Ahdali akamwambia, inawezekana kama unafika mahala dukani au popote pale una shida muhimu, halafu yule uliyemkusudia ameshatoka, unaweza ukamrudisha bila yeye mwenyewe kupenda. Kuna aya tu hapo unaisoma mara 1000, tena ni aya moja tu, anarudi mwenyewe hata kama kinachomrudisha hakijui. Atajistukia kishafika mahala, atakuhudumia, atazinduka baada ya hiyo. Nadhani huyo uliyefuatana naye alikuwa ni jini ambaye ulikuwa unatoka naye toka ulikotoka, na alifanya hivyo ndo maana akarudi. Hiyo aya inatumika hata kwa mtu ambaye amepotelewa na ndugu yake au mpenzi wake, yani mume wake au mke wake, ameondoka siku nyingi, sasa anataka arudi. Akisoma hiyo atakurupuka huko alipo mpaka aje mwenyewe. Ahdali akamtajia ABALQAASIM aya hiyo na namna ya kuitumia, ila akampa onyo kuwa asiitumie ovyo mpaka awe na dharura ya kweli kweli, yani sio kitu kidogo tu anarudisha watu wa watu katika maeneo. Hapana, akamwambia subiri uwe na dharura ya kweli ndio utaweza kutumia. Akamwambia ama kuhusu huu ujumbe ni salamu tu zinasema. Ni aya gani hiyo, mpenzi mfuatiliaji? Na mimi nashindwa kuiweka hapa wazi, lakini ukitaka weza kunitafuta kwa muda wako, naweza nikakutajia na unaitumiaje, kwa sababu pia mpaka nikuamini, maana watu wakishajua vitu kama hivi watakuwa wanawasumbua sumbua wenzao ovyo. ABALQAASIM akafundishwa na akawa anaitumia. Akamwambia kuhusu huu ujumbe ni salamu zinatoka ujinini, zinasema hivi. Zilikuwa ni salamu gani? Ndugu mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kuungana na mimi katika chaneli hii. Tutakwambia salamu zilikuwa zinatoka wapi na zina namna gani na zinahusia kitu gani. Kwa leo tutaishia hapa. Nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, hebu tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza katika channel hii kupata matukio haya na mengine mengi matamu yanapatikana kwenye ABALQAASIM Online TV tu. Kumbuka Kisa hiki cha ukipendwa na jini jiandae na haya yana kinapatikana kwa ABALQAASIM Online TV peke yake. Kwengine mnakokwenda mtajua wenyewe, lakini kwa ABALQAASIM Online TV ndiko kunapatikana kisa kama hiki. Wale ambao kwamba wapo Kilimanjaro, tafadhalini sana muda wenu huu, niko Moshi mjini. Nitafute kwa namba ya simu 0713 20 50 10 au piga 0759 20 50 10. Nitakuhudumia kwa huduma ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Wanaohitaji dawa ziko, kuna dawa ya miti saba, dawa ya Khaizarani, dawa ya Nabati. Kumbuka nikiwa Dar es Salaam, ukiwa uko Moshi au Arusha, utaziagiza dawa hizi kwa 70,000, lakini sasa niko hapa utazipata kwa 60,000 tu, dawa zote tatu. Kwa hivyo jitahidi sana popote ulipo uweze kuonana, na siku mbili zilizobakia, leo Jumamosi na kesho Jumapili. Siku ya Jumatatu nitakuwa naanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Kwa hivyo wakazi wa Arusha, Kilimanjaro na Moshi yake kwa ujumla, mnitafute kwa namba hizo za simu ili tuweze kusaidiana. Na kesho Jumapili mnipigie simu ili niwaambie wapi nitakwenda kuifanya dua hiyo. ABALQAASIM Online TV inawalika katika ABALQAASIM Dua Center pale Mbagara Kipati. Fika Mbagara Kipati ili tufanye dua kwa pamoja. Kesho Jumapili Mbagara Kipati kuna dua ya kusachi maradhi yaliyoshindikana. Kwa njoni na watoto wenu. Kila siku ya Jumatano na Jumapili tunakuwa na dua kubwa. Jumapili dua ya kusachi maradhi, Jumatano ni dua ya kuomba riziki. Wale ambao wamefungiwa riziki zao, Allah atatufungulia kwa kuomba dua hiyo siku ya Jumatano. Kwa sasa tuinue mikono juu tuombe dua. Wale ambao kwamba wana maji yao kama kawaida, chukua maji yako, weka mbele ya mdomo wako. Sasa tunafanya dua kupitia maji hayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi usiye mithali kwa jina lako Dayani. Nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman. Umkidhie na haja zake mambo yawe sahalani. Umjalie na faraja kila wakati ya badani. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, aliyerogwa uchawi umwepuke. Kwa dhahiri au faragha hakika umuondoke. Bila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, usiache yoyote katika wasikilizaji wangu na wafuatiliaji ila umesamehe dhambi zao. Ya Rabbi, usiache yoyote katika wasikilizaji na wafuatiliaji ila umeondoa maradhi yao. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote asiye na mchumba ambaye hana mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Taqabbal subhana, awe na kheri mchumba na hakima nyingi sana. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwilini mwako. Insha Allah Mwenyezi Mungu ataondoa maradhi yako. Nikwambie tutakutana tena Jumamosi ijayo katika episodi kama hii, lakini hapa katikati endelea kuifuatilia chaneli yako ya ABALQAASIM Online TV, itakuwa na mambo mazuri matamu ya kukuelimisha na kukufahamisha. Kwa hapa niseme mimi nakomea hapa. Wakazi wa Kilimanjaro, piga simu 0713 20 50 10, 0759 20 50 10. Kilimanjaro na Arusha bado nipo kwa siku mbili, tutafutane ili tuweze kusaidiana katika mambo mbalimbali. Walafu wa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.